Yes bwana, mambo vipi mtazamaji wetu wa BeaTV, karibu kwa mara nyingine kwenye channel yako pendwa kabisa, channel ambayo inakupa habari au updates mbalimbali za kimichezo na burudani kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Habari kubwa zaidi tulionayo leo ni kwamba Young Africans kuipikua au kuipiku klabu ya Simba Sport Club kwa ubora barani Afrika. Itaipikua vipi? Baki nasi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufahamu kwa undani zaidi au kwa kina zaidi juu ya taarifa hii kwa Young Africans kuipikua Simba katika ubora barani Afrika. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kombe au nikusihi usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe hapo chini, lakini pia kubonyeza alama kengele ili uweze kujiunga nasi kila mara tunapopandisha video zetu. Habari kubwa zaidi ni kwamba Young Africans ataenda au anaenda kuipikua Simba kwenye linki au kwenye vilabu bora barani Afrika baada ya Simba kutamba kwa muda mrefu na mrefu. Ni sasa ni wakati wa Young Africans kwenda kutamba katika vilabu bora barani Afrika. Katika historia ya CAF hakuna timu iliyowahi kushika nafasi ya 78 na kuingia top 10 ndani ya misimu mitatu mfululizo. Young Africans msimu wa 2022-23 mpaka 2024-25 wametoka nafasi ya 78 mpaka nafasi ya 10. Bado wana mechi ya tarehe 18 mwezi wa kwanza 2025 pale katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kama itafanikiwa kushinda itaruka mpaka nafasi ya 5 kutoka nafasi ya 10, kutoka nafasi ya 78 ikaja nafasi ya 13, lakini pia ikaja nafasi ya 10, lakini pia mpaka hivi sasa inaenda nafasi ya 5 kama ikifanikiwa kushinda mchezo wa Jumamosi, mchezo ambao utapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, mchezo wa kimataifa, mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya MC Alger. Kama akishinda mchezo huo, basi ataipikua Simba na Young Africans kukaa katika nafasi hiyo, nafasi ya 5 kwa vilabu bora barani Afrika. Hiyo inakuwaje? Ni kwamba Young Africans kuingia nafasi ya 5 au kwenye linki za CAF msimu huu 2025 24 25. Ufafanuzi ni kwamba kwa kifupi kwa nini Young Africans ipo nafasi ya 10 kwa sasa ikiwa na point 34. Ukiangalia chati hapo juu kwenye mwaka, ukiangalia chati ya CAF mpaka hivi sasa ni kwamba kwenye mwaka wa mwisho kabisa, I mean kwenye mwaka wa mwisho kabisa pointi 3 tafsiri yake timu hizo zote wameenda robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Ina maana unachukua 3 mara 5 ambayo ni sawasawa na 15, na ni Young Africans ambayo ni 2 mara 5 ambayo ni sawasawa na 10 ambayo haijaingia robo akaingia, aliingia ambapo I mean haijaingia robo, akiingia robo basi itakuwa ni 3 mara 5 ambayo ni sawa na 15, kuwa itaongeza pointi 5 kama ikifanikiwa kushinda mchezo wao si wa siku ya Jumamosi. Kwa hiyo Young Africans ikiingia itaongeza pointi 34 jumlisha 5 ambayo ni sawa na pointi 39, itakuwa na pointi 39 ambapo kiurahisi kabisa inaenda kuwa nafasi ya 5 na Wydad Casablanca itaondoka rasmi katika nafasi hiyo ambapo nafasi hiyo mpaka hivi sasa inashikiliwa na Wydad Casablanca ambaye mwenyewe ana pointi 39 katika michuano, katika link ya CAF au katika vilabu bora barani Afrika. Hivyo Young Africans atakuwa shampiku pia nyama Simba Sport Club. Lakini pia nilikuwa napitia pitia taarifa za CAF ambazo kiurahisi baada ya mchezo wa Jumamosi mambo yatabadilika kwa ujumla kabisa. Nafasi ya 5 ambayo inashikiliwa na Wydad Casablanca akiwa na pointi 39 ambazo Young Africans akiwa na pointi 34. Hizo pointi 39 ni Jumamosi, kama Young Africans atafanikiwa kushinda au kupata hata bao watamshusha timu hiyo Wydad Casablanca na Young Africans kukaa katika nafasi hiyo ya 5 akiwa na pointi 39 katika linki au katika vilabu bora barani Afrika. Lakini pia ni habari njema ni kwamba kichaka cha Jumamosi kinaenda kufyekwa kweli kweli, ambapo Young Africans inapambana kweli kweli kuhakikisha inashinda mchezo huo na wanapata au wanashika nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika na kumuondoa Wydad Casablanca. Na mnyama Simba kama Young Africans akifanikiwa kushinda mchezo huo, basi Young Africans atakaa nafasi ya tano, ambapo nafasi ya kwanza itakuwa inashikiliwa na Al Hilal na Al Ahly ya Cairo nchini Misri, lakini pia na timu ya pili itakuwa Esperance de Tunis kutoka Tunisia, na timu ya tatu itakuwa ni Masandawana Mamelodi Sundowns kutoka Afrika ya Kusini, lakini pia timu ya nne itakuwa ni Zamalek kutoka Misri ambao wao watakuwa wanashikilia nafasi ya nne katika vilabu bora barani Afrika ambao ni mabingwa watetezi wa kombe la shirikisho mwaka msimu 2023-24. Na timu ya tano kama Young Africans akifanikiwa kushinda mchezo huo wa siku ya Jumamosi dhidi ya MC Alger, Young Africans atakuwa na pointi 39 ambaye atashikilia nafasi ya tano katika vilabu bora au katika linki ya vilabu bora barani Afrika ambayo itatoka yani rasmi Young Africans kama akishinda mchezo wa Jumamosi ataipiku Simba, lakini pia ataipiku Wydad Casablanca na Young Africans kuketi katika nafasi ya tano ya vilabu bora barani Afrika. Lakini pia nikwambie tu kwamba mtazamaji wetu wa Young Africans tukaisapoti Young Africans katika kwenda kuchukua kadi, lakini pia kwenda kuchukua tiketi kwenda katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ambao watakuwa na mchezo mzito kweli kweli, watakuwa na mchezo mkali kweli kweli, mchezo ambao utapigwa siku ya Jumamosi. Hivyo uongozi wa Young Africans unawaomba wananchi kujitokeza kuja kuchukua tiketi au kununua tiketi ili mwende mkaujaze uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, kwa sababu ni mechi ambayo wanaitaka kwa udi na uvumba, ni mechi ambayo wanaitaka kwa namna yoyote ile ili waweze kushinda mchezo huo na kufuzu kwenda hatua ya robo finali kwa mara ya pili mfululizo na kuweza kujimarisha katika vilabu bora au kwenye linki za kafu msimu huu wa 2024-25. Kama nilivyokuambia hapo kwamba timu ya kwanza itakuwa ni Al Ahly ambaye yeye atakuwa na pointi 73, Esperance de Tunisia atakuwa na pointi, yeye yupo nafasi ya pili akiwa na pointi 57, lakini pia nafasi ya tatu inashikiliwa na Masandawana Mamelodi Sundowns kutoka Afrika ya Kusini ambao wao wana pointi 47, lakini pia Zamalek wenyewe ambao wanashikilia nafasi ya nne wakiwa na pointi 42, ambapo na Wydad Casablanca wanapo nafasi ya tano wakiwa wameshikilia wakiwa na pointi 39. Kama Young Africans akifanikiwa kushinda mchezo huo, basi atapanda mpaka nafasi ya tano na kuwa na pointi 39, na Simba yeye atakuwa na pointi 38. Tofauti ya pointi moja au alama moja, Young Africans atakuwa na mzidi Simba Sport Club kama akifanikiwa kushinda mchezo huo mkubwa ambao wana kizingiti kweli kweli, wana mlima mkubwa kweli kweli siku ya Jumamosi. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kombe au ni kusii usipite au usikose bila kubonyeza neno subscribe hapo chini, lakini pia kubonyeza alama kengele ili uweze kujiunga nasi kila tupandishapo video zetu.